Kiongozi hawezi kuongoza watu tofauti na wale walioko chini yake. Lakini anasema hali ya kiongozi ndiyo hali ya watu wake, lakini hali ya watu wake ndiyo hali ya kiongozi. Nikiwa na maana gani? Katika mambo ambayo tumekuwa tunaangalia kwamba ni malango, lango la kwanza ni lango la familia. Familia ni mlango. Ina maana familia ambayo umezaliwa inaweza ikapitisha vitu vibaya au vitu vizuri kwenye maisha yako. Ndio maana kuna watu wanateseka au kuna mapito wanapita, lakini utagundua kabisa ni kwa sababu ya familia uliozaliwa. Na kila familia ina kiongozi. Wa kwanza kabisa ambaye ni kiongozi, ni kichwa cha ile familia au kichwa cha lile lango, ni baba. Baba anayo nafasi kubwa sana kama akifanikiwa kuwafanikisha watoto wake, kufanikisha uzao wake, kwa sababu yeye ni mlango. Ndio maana tulisoma Yesu kichwa, kama vile ambavyo mume ni kichwa. Yesu ni kichwa cha kanisa, mume ni kichwa cha mke wake.